Karibu mpenzi mtazamaji wa SPN TV, Success Path Network, na hii ni Mjue Zaidi. Na leo basi mgeni wetu hata atoki mbali, tutakuwa na mgeni mwenyeji ambaye atakuwa hapa hapa ndani katika siku zijazo, atakuwa ni mmoja kati ya watangazaji mahiri kupitia SPN TV. Mimi jina langu ni lile lile, halijabadilika hata kidogo. Naitwa Erick Kisaule. Basi katika Mjue Zaidi ya leo, kama mnavyofahamu, siku kadhaa zilizopita tulikuwa na mchakato sisi kama SPN TV wa kutafuta watangazaji ambao wataungana na timu yetu ili waweze kuja kukuhabarisha na kukupa habari njema. Na kwa habari nzuri basi leo niko na moja kati ya wale ambao wamebahatika kuwa washindi na ambao watakuwa watangazaji wapya wa SPN TV. Basi bila kupoteza muda tungemfahamu ni nani ambaye tuko naye leo. Mkuu, karibu sana.
Bwana, mimi nashukuru.
Jisikie uko nyumbani
Yeah, SPN TV ni nyumbani kabisa.
kabisa kabisa. Siku zinazokuja utakuwa sehemu ya ambao tutakuwa tumekaa huku kabisa.
Jambo zuri.
Basi Watanzania wangekufahamu wewe ni nani, jina lako ni nani hasa?
Bwana, jina langu kamili mimi naitwa Halfani Hulilo.
Yes,
Yes, jina langu ndo hilo.
ndio jina lako halisi.
Yeah.
Katika sekta hii ya habari watu wengi wamekuwa wanatumia majina ambayo sio yao. AKA, wewe unataka katika taaluma hii na tasnia hii ya habari tukutambue kama nani? Jina lako halisi au na AKA ambayo itakutambulisha kwa watazamaji wetu?
Jina ambalo kwa kuondoa usumbufu kwa watazamaji, mashabiki wa SPN TV wakiniita MC Fani nitajisikia vizuri.
Ndio, ndio. Kabisa. Okay.
Yeah, MC Fani inatosha.
Basi naomba na mimi niwe wa kwanza kumuita MC Fani. MC Fani, you are welcome brother.
Yeah, nashukuru.
Karibu sana SPN TV.
Asante sana.
Tuzungumzie kidogo mchakato wa kutafuta watangazaji, mchakato wa kuwatafuta nyinyi kuwa sehemu ya timu hapa. Ulikuwaje wewe kwa upande wako, ulikuwaje?
Kwanza nipongeze uongozi wote ambao uliandaa hii program ya kutafuta watangazaji kupitia SPN TV.
Yes.
Imekuwa ni kitu kikubwa sana. Unajua, ili uweze kupata product iliyokuwa nzuri, lazima uingie kwenye ushindani.
Yes. Kabisa.
Lazima ushindanishe. Utakaposhindanisha ndipo utakapopata product ambayo ni nzuri. Kwa hiyo SPN lengo lake ni kupata watangazaji ambao watadeliver message vizuri kwa watazamaji, kwa jamii kwa ujumla.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukisema uchukue tu mtu kwa sababu unamfahamu, rafiki yako, mtaani, chuo, popote pale ambapo utaamua kufanya hivyo, utaweza kuacha vipaji vizuri. Lakini utakapoita mashindano audition, tayari utakuwa una uwezo wa kufanya uchaguzi. Utachagua aliyekuwa bora ambaye anafanya vizuri na utamwasilisha kwa jamii na jamii itafaidika. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo zuri, nalipongeza sana jambo hili.
Safi sana. Lakini pia SPN ilitoa fursa kwa vijana wote wenye kipaji cha kutangaza, either uwe na taaluma au Mungu awe amekubariki hicho kipaji. Sijui kwako MC, kwako hii ni taaluma ambayo umeisomea darasani au ni kipaji ambacho unaona Mungu amekubariki?
Bwana, mimi hiki ni kipaji ambacho Mungu amenibariki. Na mimi nilianza kuwa na vipaji vingi sana. Nilianza kujihusisha na vitu vingi sana. Nilishakuwa dansa, mchezaji mzuri.
Hivyo hivyo.
Bwana, mimi ni hatari sana.
Ndio, tukiondoa meza unaweza kufanya kitu hapa.
Lakini nafanya jambo hapa. Lakini pia nimeshawahi kuwa mtu wa kuruka sarakasi.
Ndio, ndio.
Baadaye nikaingia kwenye maigizo nikiwa kama mwandishi, kama actor, lakini kama director. Nimefanya vitu vingi sana kwenye tasnia.
Ndio, ndio.
Lakini pia nikaingia kwenye tasnia hii ya utangazaji. Huko nilianza kuona nuru na mwangaza mkubwa sana katika eneo la utangazaji. Nikienda sehemu, nikifanya kazi, watu wanapokea vizuri. Sasa mtangazaji mzuri, unafanya vizuri. Imeenda nikafanya matamasha mengi, nikafanya vitu vingi. Kwa hiyo mpaka leo mimi namshukuru Mungu kwa kipaji cha utangazaji alichonijalia.
Okay, sawa. Mimi hatutofautiani sana wewe. Sina taaluma ya darasani, lakini pia hii naifanya kama kipaji kile Mungu alichonibariki. Lakini namkumbuka mtu wa kwanza aliyeniambia una sauti nzuri, unafaa kuwa mtangazaji. Wewe umeniambia pia ni kipaji. Siku ya kwanza kabisa au ni katika namna gani uligundua unaweza kuwa mmoja kati ya watangazaji wazuri ambao mnaweza kuja kuielimisha hii jamii? Sosi ilikuwa wapi? Ni mwenyewe ulisikia sauti yako ukaona unafaa kuwa mtangazaji, au kuna mtu alikwambia sauti yako inafaa kuwa moja kati ya watangazaji mahiri?
Umeniuliza swali zuri, zuri sana.
Katika miaka fulani 2008 mpaka na 9 nikiwa maeneo ya Msasani, kuna mtu mmoja anaitwa Director Manyama Junior.
Yes.
Huyu ndo aliyekuja na akasema anahitaji watangazaji.
Yes.
Kwa wakati anasema anahitaji watangazaji, mimi nikawa ni moja kati ya watu ambao tulinyosha mkono kwa ajili ya kuambatana naye.
Ndio.
Kwa baada ya hapo akawa amenipitisha katika mapito ya kujifunza kutangaza na akanipa uzoefu wa kutosha, na baada ya hapo nikaanza kufanya kazi nikiwa naye. Kwa hiyo safari yangu ilianzia hapo, na nashukuru sana Mungu, na Director Manyama alifanya kazi kubwa sana.
Basi mimi na wewe mtazamaji wa SPN tumshukuru na sisi Director Manyama kwa kutuletea MC ambaye kwa siku zijazo atakuwa mmoja kati ya watangazaji mahiri na atakaa katika meza hii hii na hapa hapa SPN TV tutapata kumsikia na kumsikiliza. Basi tukutane katika kipindi kinachokuja, utamfahamu zaidi na utafahamu ni kipindi gani ambacho yeye atakuja nacho hapa. Asante na kwaherini.